Kwa majina naitwa Godi Abdalla, ninaratibu shughuli nzima za damu salama manispaa ya Kahama kwa niaba ya mganga mkuu wa manispaa na mkurugenzi wa manispaa. Kwenye zoezi zima la damu salama kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunashukuru leo kwenye kanisa la Shalom tumekuja, tumetoa elimu kwa wananchi na waumini, tumepata mwitikio mkubwa. Takriban tumepata chupa kuanzia 35 na kuendelea, sio chini ya 35. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa ukilinganisha na sehemu zingine ambazo tunakwenda tunapata chini hapo. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa kanisa, lakini nitoe shukrani zaidi kwa kusaidiana kutoa elimu kwa waumini wetu na waumini kushawishika na kujitokeza. Lakini ombi langu kwa waumini, shida ya damu haiishi leo wala kesho. Kwa hiyo tunapotembea kwenye makanisa, kwenye mashule na kwenye jamii, tunaomba tushirikiane ili tuweze kusaidia wenzetu, kwa sababu mpaka leo hatuna mbadala wa damu. Ni lazima tuchangie damu, ni lazima tuhimizane ili tuweze kusaidiana sisi kwa sisi. Manispaa kama manispaa ina uhitaji karibia wa chupa 900 kwa mwaka. Tuna vituo zaidi ya 4 kwa sasa vinavyofanya upasuaji na uzalishaji. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Ukichukulia kituo cha Kahama hospitali manispaa, tuna Nyasubi, tuna Mwendakulima na kuna vituo vingine vinajengwa viwili, vyote vitafanya upasuaji. Tusisahau kituo cha Iyenze. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa na timu ya damu salama inaendelea kujipanga, lakini nakaribisha wadau na waumini, mwananchi mmoja mmoja kuweza kushirikiana nasi. Kwanza mimi nataka niwaambie wananchi, damu haiuzwi wala hainunuliwi. Na ndio maana sisi tunapokuja kufanya kampeni za damu tunatoa elimu na kuomba damu, ila hatununui damu. Kwa hiyo mwananchi yoyote asikubali kuuziwa damu hospitali. Zamani tulikuwa tuna sanduku la maoni hospitali, kuboresha tukawa tumeweka namba za simu kwa kila kitengo. Lengo la kuweka namba za simu, mtu anapouziwa damu aweze kutoa taarifa kwa haraka kwa wahusika, ili tuweze kumchukulia hatua huyo mtu. Lakini mpaka sasa hatujapata mtu ambaye ametoa taarifa na mtu akachukuliwa hatua. Lakini jambo lingine, dhana ya watu kutokutoa damu, au umesema kwamba mtu wa kawaida. Sisi kuna wakati kuna watu ambao wana group O negative au wenye rhesus factor negative, mara nyingi huwa ni wachache. Kwa hiyo halmashauri kwa kupitia mkurugenzi ana uwezo wa kutoa gari hapa mpaka Nyamagana kwa ajili ya kufata damu yenye rhesus negative ili tumsaidie mgonjwa. Sasa fikiria, tunatoa gari kutoka hapa mpaka Nyamagana, tunatoa gari tunakwenda Mwadui, tunatoa gari tunakwenda Ushirombo kwa ajili ya kufuata damu moja kwa ajili ya kumsaidia mtu. Lakini yale mafuta lita 100 ambazo zinatoka hapa kwenda labda Ushirombo, kwenda Mwanza Nyamagana, ingeweza kufanya zoezi la kuchangisha damu na wananchi wakajitokeza wengi, tukaokoa yale mafuta yakasaidia wagonjwa wengine. Kwa hiyo ukisema mtu wa chini kabisa, sisi damu hatuuzi. Lengo ni kuokoa maisha ya watu. Na damu hauwezi kukaa nayo muda mrefu. Damu inaishi siku 35. Kwa hiyo ni lazima damu ikiwa kwenye benki ya damu itumike. Itatumika kwa nani? Kwa muhitaji. Muhitaji ni nani? Aliyoko hospitali na ana upungufu wa damu. Takwimu hatuwezi kutoa kwamba kanisa hili limefanya vizuri zaidi au hili limefanya vibaya zaidi, kwa sababu ni hiari. Zoezi la kuchangia damu ni zoezi la hiari. Kwa hiyo lakini tunapokuja kwenye Shalom tunapata kiasi kingi cha damu na waumini wanajitoa sana. Wanajitoa kweli kweli, na ndio maana wiki iliyoisha nilikuja tukaona maandalizi hayakuwa mazuri, lakini leo tumeandaa maandalizi mazuri na tumeweza kufanikiwa kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini jitihada ambazo zimeonyeshwa na nani? Na viongozi wa kanisa, ndio hamasa kubwa imetokea hapo. Kwa hiyo nawashauri wengine na makanisa na madhehebu mengine na taasisi zingine za kiserikali kushirikiana na sisi bega kwa bega. Unajua neno la kiongozi sehemu husika linachangia watu wengine kumiliki, na sehemu zingine unakuta kiongozi anakuwa mfano wa kuchangia damu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nawaomba wasife moyo, na kama kuna changamoto ya damu mtu amepata hospitali, tuwasiliane, tuelezane, kwa sababu sisi tunakuja kufanya zoezi la damu, lakini kuna watu wanatoa huduma kule, hatujui watu wanafanya nini. Kwa hiyo tuelekezane, tujue wote tunakwenda njia moja.